Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyokutana katika kikao chake cha kawaida makao makuu ya chama hicho jijini Dodoma Julai 9, 2023 chini ya Mwenyekiti Rais Samia Suluhu Hassan, pamoja na mambo mengine imejadili mkataba wa makubaliano ya uwekezaji wa bandari nchini. Mkataba huo ni baina ya serikali ya Tanzania kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA na serikali ya Dubai kupitia kampuni yake ya Dubai Port World, ambao tayari Bunge la Tanzania limeridhia ushirikiano huo. Katibu wa Itikadi na Uenezi wa CCM Sophia Mjema amewaambia waandishi wa habari kuwa Halmashauri Kuu imepokea na kujadili kwa kina taarifa ya makubaliano ya uwekezaji na uendeshaji wa bandari na kuazimia ifuatavyo: uwekezaji na uendeshaji wa bandari ni kwa manufaa ya uchumi wa nchi. Uwekezaji huo ni utekelezaji kwa vitendo wa ilani ya CCM ya mwaka 2020 hadi 2025, ibara ya 59 ukurasa wa 92. Serikali iongeze kasi ya kutoa elimu kwa wananchi juu ya uhalisia uliomo katika makubaliano ya uwekezaji na uendeshaji wa bandari, amesema Mjema. Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa taarifa kwa umma. Halmashauri Kuu ya CCM Taifa NEC imekutana katika kikao chake cha kawaida chini ya mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Julai 9, 2023 jijini Dodoma. Kikao cha NEC kilitanguliwa na kikao cha Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa iliyoketi mapema. Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kauli moja imezipongeza serikali zote mbili za Chama cha Mapinduzi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kutafsiri kwa vitendo ilani ya CCM ya mwaka 2020 hadi 2025 kwa maslahi ya ustawi wa Watanzania wote. Aidha, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imepokea na kujadili kwa kina taarifa ya makubaliano ya uwekezaji na uendeshaji wa bandari ni kuazimia ifuatavyo: Moja, uwekezaji na uendeshaji wa bandari ni kwa manufaa ya uchumi wa nchi. Mbili, uwekezaji huo ni utekelezaji wa vitendo wa ilani ya CCM ya mwaka 2020 hadi 2025, ibara ya 59 ukurasa wa 92. Tatu, serikali iongeze kasi ya kutoa elimu kwa wananchi juu ya uhalisia uliomo katika makubaliano ya uwekezaji na uendeshaji huo wa bandari. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Imetolewa na Sophia Edward Mjema, Katibu wa Halmashauri Kuu CCM Taifa, Itikadi na Uenezi, Julai 9, 2023. Mambo ni moto kweli kweli, elimu iendelee kutolewa kuhusiana na uwekezaji wa bandari. Mambo yanazidi kuwa mazuri kweli kweli, elimu inasisitizwa iendelee kutolewa ili wote kwa pamoja twende na uelewa wa aina moja. Hakikisha unaungana nasi kwa kuweka maoni yako kwenye comment section. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyokutana katika kikao chake cha kawaida makao makuu ya chama hicho jijini Dodoma Julai 9, 2023 chini ya mwenyekiti Rais Samia Suluhu Hassan, pamoja na mambo mengine imejadili mkataba wa makubaliano ya uwekezaji wa bandari nchini. Mkataba huo ni baina ya serikali ya Tanzania kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA na serikali ya Dubai kupitia kampuni yake ya Dubai Port World, ambao tayari Bunge la Tanzania limeridhia ushirikiano huo.
Katibu wa Itikadi na Uenezi wa CCM Sophia Mjema amewaambia waandishi wa habari kuwa Halmashauri Kuu imepokea na kujadili kwa kina taarifa ya makubaliano ya uwekezaji na uendeshaji wa bandari na kuazimia ifuatavyo: uwekezaji na uendeshaji wa bandari ni kwa manufaa ya uchumi wa nchi. Uwekezaji huo ni utekelezaji kwa vitendo wa ilani ya CCM ya mwaka 2020 hadi 2025, ibara ya 59 ukurasa wa 92. Serikali iongeze kasi ya kutoa elimu kwa wananchi juu ya uhalisia uliomo katika makubaliano ya uwekezaji na uendeshaji wa bandari, amesema Mjema. Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa taarifa kwa umma. Halmashauri Kuu ya CCM Taifa NEC imekutana katika kikao chake cha kawaida chini ya mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Julai 9, 2023 jijini Dodoma. Kikao cha NEC kilitanguliwa na kikao cha Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa iliyoketi mapema. Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kauli moja imezipongeza serikali zote mbili za Chama cha Mapinduzi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kutafsiri kwa vitendo ilani ya CCM ya mwaka 2020 hadi 2025 kwa maslahi ya ustawi wa Watanzania wote. Aidha, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imepokea na kujadili kwa kina taarifa ya makubaliano ya uwekezaji na uendeshaji wa bandari ni kuazimia ifuatavyo: Moja, uwekezaji na uendeshaji wa bandari ni kwa manufaa ya uchumi wa nchi. Mbili, uwekezaji huo ni utekelezaji wa vitendo wa ilani ya CCM ya mwaka 2020 hadi 2025, ibara ya 59 ukurasa wa 92. Tatu, serikali iongeze kasi ya kutoa elimu kwa wananchi juu ya uhalisia uliomo katika makubaliano ya uwekezaji na uendeshaji huo wa bandari. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Imetolewa na Sophia Edward Mjema, Katibu wa Halmashauri Kuu CCM Taifa, Itikadi na Uenezi, Julai 9, 2023. Mambo ni moto kwelikweli, elimu iendelee.